Wakati wa bajeti ya Wizara ya Miundombinu, wabunge wa mkoa wa Tabora walijipanga, wakasema ni lazima waizuie bajeti ya Magufuli kwa sababu ya kuzuia maendeleo ya mkoa wa Tabora, kwamba Tabora haina barabara. Na mbunge wa Bukene ndugu yangu Zedi akasema ya kwamba Tabora ni mkoa pekee katika Tanzania ambao ukiingia makao makuu ya mkoa unaingia kwa barabara ya vumbi. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya mbunge wa CCM wa kutoka jimbo la Bukene, rafiki yangu Zedi. Mama Sita akasema kwa uchungu sana kuhusu barabara za mkoa wa Tabora ndani ya bunge, lakini kabla ya kusema wote waliunga mkono hoja 100%, alafu ndio wakaanza kusema. Lakini wapeni siri, kabla ya bajeti wabunge wa CCM wa mkoa wa Tabora walikutana, wakasema waende wote wakaondoe shilingi kwenye bajeti, waipinge bajeti ya barabara kwa sababu inaubagua mkoa wa Tabora. Serikali, waziri mkuu akawaita akamwambia, nyinyi wabunge wa CCM nyie, sasa kwa nini mnaweza kwenda kupinga bajeti? Wakaufyata, wakamwambia nyote nendeni 100 kwa 100. Wote angalieni, Rage kabla hajaanza kuongea alisema naunga mkono 100 kwa 100. Zedi kabla hajaanza kuongea alisema naunga mkono 100 kwa 100. Mama Sita kabla ya kuanza kuongea alisema naunga mkono 100 kwa 100. Kigwangalla alikuwa amesafiri kwenda China, akarudi juzi akapata nafasi ya kuongea kwenye wizara ya uchukuzi. Yeah, mambo ya ujenzi yameshapita, akayaleta kwenye uchukuzi kwa sababu aliona posho za kwenda China ni bora zaidi kuliko barabara za mkoa wa Tabora. Mbunge yeyote wa Tabora ambaye ana uchungu kweli kweli na maendeleo ya Tabora asingeruhusu bajeti ya Magufuli kupita, sababu ni bajeti iliyojaa uongo, ni bajeti yenye ufedhuli kwa watu wa Tabora. Sisi Kigoma kule, niwaambie kwenye mkutano uliopita, barabara zetu zote zinawekwa lami zote, lakini barabara zote za Kigoma hata zingewekwa lami ya dhahabu hazina maana yeyote. Na niliwaambia bungeni juzi kwamba Kigoma ndio mwisho. Unapojenga barabara Kigoma, ni lazima uhakikishe umejenga kwanza barabara Tabora, kwa sababu mtu wa Kigoma anafikaje Dar es Salaam bila kupita Tabora? Anapitaje? Akitaka apite njia ya Nyakanazi, maana yake ni kwamba anaenda kilomita 300 zaidi, kilomita 300 zaidi. Ukitoka Tabora, kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam kwa barabara ya Kigoma, Kasulu, Kibondo, Nyakanazi, ili ukutane na lami kwenda Kahama mpaka Dar es Salaam, unabidi uchome mafuta kilomita 300 zaidi, tofauti na kutoka Kigoma, Uvinza, Nguruka, Kaliua, Urambo, Tabora, Itigi mpaka Manyoni, Dar es Salaam. Kwa hiyo ukijenga barabara za lami Kigoma, hujajenga lami Tabora, ni sawasawa na kuchezea shere wananchi. Sababu mtu wa Kigoma Atakuja amelala kwenye gari mpaka Uvinza lami, mpaka daraja la Malagarasi lami, mpaka Guruka lami. Akiingia Tabora tu, mkoa wa Tabora tu, akiingia kwenye kibao kile, sasa unaingia mkoa wa Tabora, vumbi. Ina maana gani? Maana.